Mbele yako hii ni timu ya Imara Technology, na unapoona nyuma yako hizi ni mashine ambazo ni mashine mbalimbali ambazo tumeweza kuzibuni na kuzalisha sisi wenyewe hapa hapa nchini. Kwa hiyo kwa hii hapa mbele yako ni mashine ya kupukuchua na kukula mazao tofauti, na ile kule ni mashine kwa ajili ya kupukuchua mahindi peke yake, na ile kule ni mashine ya kupiga mazao tofauti, lakini yenyewe ni kubwa kuliko hii hapa. Kwa hiyo tunajaribu kulenga soko lote kwamba wakulima wadogo na wakulima wakubwa wote tuweze kuwafikia kwa pamoja. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Hii rate yake ni kiasi gani kwa saa?
Kwa hii hapa mashine ina uwezo wa kupukuchua gunia 25 kwa saa moja na ikatumia mafuta lita 1. Na ni mashine ambayo ina uwezo wa kubebeka kwenye pikipiki kiurahisi kwa ajili ya kuisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ile pale kubwa ina uwezo wa kupiga mpaka gunia 50 kwa lisali moja na kwa kutumia mafuta lita 1 ya diesel. Lakini ile ni inatumika kwenye kuvutwa na chombo kama gari, trekta na vitu vingine.
Ni nzito kidogo.
Ni nzito kidogo kwa sababu ile ina zaidi ya kilo 100.
Okay.
Ndio.
Na bei?
Kwa upande wa bei, kwa hii hapa inauzwa shilingi 2,200,000, na ile pale inauzwa kwa shilingi milioni 5. Ukiangalia kwa bei zetu, sisi ndo watu wenye bei za chini kuliko watu wengine, lakini cha ajabu ni kwamba sisi ndo watu ambao tuna zana bora na imara kuliko watu wengine. Kwa hiyo sio bei tu, lakini tumezingatia ubora wa mashine, na ndio maana tunatoa warranty ya mwaka mmoja kwa mteja wetu.
Asante sana, naomba tupige makofi mengi kwa Imara. Sasa naomba tuweze kumpokea rasmi tafadhali studio, sindikize namna hiyo. Kwa tunampokea mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa katika viwanja hivi.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa, unaweza ukaketi sasa. Mgeni wetu aliko mabibi na mabwana, tunaweza tukachukua nafasi zetu sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndugu yetu Omar Kipanga, mbunge, karibu sana katika jiji letu la Arusha. Lakini vile vile tunaye Dr. Amos Nungu, mkurugenzi wa COSTECH Tanzania, wadau mbalimbali kutoka Jakaya Mrisho Kikwete Foundation na Honda. Wakulima hoye! Wakulima hoye! Imara Tech safi!
Kwa heshima na taazima, kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusaidia mpaka kufikia hatua hii. Pili, ningependa kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri ndugu Omari Kipanga. Pili, niweze kutambua uwepo wa Dr. Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa COSTECH. Napenda kutambua uwepo wa Madam Anyoti ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Pia nitambue uwepo wa Maria Wambula ambaye ni meneja biashara wa Pass Leasing. Nitambue uwepo wa Mary God ambaye ni mbobezi wa kilimo kutoka kampuni ya Honda Africa. Kwa utambulisho huu naamini itifaki imezingatiwa. Ndugu naibu waziri, mbele yako naitwa Alfred Chengula, ni kijana wa Kitanzania na ni kijana mbunifu, lakini pia ni kijana ambaye nyuma yangu kuna vijana wengi sana ambao wameniunga na niko nao hapa kuweza kuhakikisha tunazindua mashine zetu. Kwa historia fupi kuhusiana na Imara Tech, IMARA Tech ni kampuni ya kizawa ambayo imeanzishwa mwaka 2016, lakini rasmi tulianza kufanya kazi 2019. Kwa hiyo kuna takriban kama miaka mitatu ambayo tulijikita sana kwenye utafiti wa awali wa mashine. Kiukweli historia yetu na safari yetu imekuwa na kupanda na kushuka. Tulianza na mashine moja ambayo ni mashine kwa ajili ya kupiga mazao, sana sana ilikuwa ni kwa ajili ya mahindi. Lakini tulivyopeleka ile mashine tuligundua kwamba wakulima wanalima zaidi ya mahindi. Tukakaa na kutafakari kuona ni namna gani tutaweza kuwasaidia, kwa sababu haya ni mazao yote ambayo wakulima wanapata changamoto. Kupitia utafiti tukakuta kuna vitu vingi tunaweza kuvifanya kwenye ile mashine. Tukaona kwa nini tusiweze kuleta mashine ambayo ina uwezo wa kupiga mazao zaidi ya moja. Ndipo ambapo tukabuni mashine ambayo inaitwa Multi Crop Thresher au mashine ya kupukuchua, kupula nafaka aina 9 tofauti. Changamoto kubwa kama nilivyoisema, zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wapo kwenye kilimo, na ni sekta ambayo imeweza kuajiri watu wengi sana. Lakini changamoto ambayo ipo kwenye kilimo ni watu wanatumia njia ya kienyeji kwenye kufanya kazi zao za kilimo. Kama ni mahindi wanatumia mikono, kila kitu ikiwa ni kama nyenzo kuu. Kama Imara tukaona hii changamoto, ndipo tukaja na uvumbuzi wa mashine ambayo kupitia mashine hii tunaamini imeenda kuwa mkombozi kwa wakulima. Katika mashine ambazo tunazalisha hatujaishia tu kwenye mashine ya kupiga mazao aina 9, lakini pia tuliona mashine nyingine kwamba hawa wakulima nje na kwamba wanafanya shughuli za kilimo, lakini pia wengi wao wanafanya ufugaji. Ndipo tukaona tuweze kuleta mashine nyingine. Kwa hiyo kwa sasa tuna mashine nyingine ambayo inaitwa chafukata, ambayo ni mashine ya kuchakata chakula cha mifugo. Mashine hii ina uwezo wa kufanya kazi 5 tofauti, kwamba ina uwezo wa kukatakata majani aina zote, ina uwezo wa kubalaza magunzi na ikasagasaga kutoa pumba, ina uwezo wa kuvunjavunja mahindi na vitu vingine tofauti tofauti, ili kuweza kuhakikisha ule mnyororo wa kilimo hauishii pale tu, lakini unaenda zaidi hata kwa kugusa kwenye sekta ya uvuvi. Kupitia safari yetu kuna mafanikio pia mbalimbali ambayo tumeweza kuyapata. Na moja ya mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyapata, kwanza kabisa tokea 2019 mpaka sasa tumeshaweza sambaza zaidi ya mashine 1100 ndani ya nchi na nje ya nchi. Pili, ndugu naibu waziri, tumeweza kufanikiwa kusambaza mashine zaidi ya nchi 8 mpaka sasa, ikiwepo ni Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Burundi. Hizo zote ni moja ya nchi ambazo tumefanikiwa kusambaza mashine na tumekuwa pia tukiendelea kupata marejesho mazuri sana, na hizi nchi nazo ziko tayari kuweza kutupokea kwa sababu wametambua ubora wa kile ambacho tunakifanya na wanajua thamani ya kazi yetu. Pia tukiachana na mafanikio hayo, tumeweza kutoa ajira kwa vijana, kwani mpaka sasa tuna zaidi ya vijana 50 ambao tumeweza kutoa ajira, ambao hii ni ajira moja kwa moja na ajira ile ambayo sio ya moja kwa moja, ambapo ni zaidi ya watu 50 mpaka sasa ambao tunafanya nao kazi. Nje na hivyo, mafanikio mengine ni ule uwezo wa sisi kuzalisha. Wakati tunaanza, tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha mashine 10 ndani ya siku 10. Lakini kwa sasa tumefikia uwezo wa kuzalisha mashine 30 ndani ya siku 10, Na ni mategemeo yetu kuweza kuzalisha mashine 60 ndani ya siku 10 mpaka mwaka huu unaisha. Ndugu Naibu Waziri, nje na mafanikio pia tuna changamoto. Na moja ya changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni upande wa kodi kwenye malighafi ambazo zinatumika kwenye kuzalisha mashine. Tunajua kwamba mashine zetu serikali imeweza kusamehe kodi pale tunavyoziuza, kwamba mashine zote hatulipi kodi yoyote pale tunapouza ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini ndugu Naibu Waziri, bado tunapata changamoto kwenye kununua malighafi kama vile chuma, engine, bolti, bearings, taili. Hizi zote tuna kodi ambazo tunazilipa. Hivyo hii hupelekea gharama zetu za uzalishaji kuwa juu, hivyo hata bei za mashine inakuwepo inaathiri, ambapo inakuwa inaleta changamoto pia hata pale tunapokuja kwenye competition, kwamba mashine zikitoka nje ya nchi, mfano kama nchi za China na sehemu nyingine, zinaingia bila kodi, na pengine hizo nchi wana sera nyingine tofauti, ambapo kwenye upande wa malighafi wanakuwepo kuna kodi kama hizi za malighafi ambazo hawalipi. Kwa hiyo wakileta bei zao zinakuwa ni chini, japokuwa ubora ni mdogo. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kwamba waweze kutuangalia. Tunajua kwamba inaweza ikawa ni changamoto, lakini ningeshauri serikali kwamba iweze kuangalia kama kuna haja ya kuweka zile ni special exemption kwa kampuni husika. Kwa mfano kama kampuni yetu tayari tumeshasajiliwa TIC, Tanzania Investment Center, basi kwa kutambua kwamba sisi ni wawekezaji wazawa ambao ni wazalishaji wa mashine, basi hata pale tunapokuwa tunaagiza hizi malighafi kutoka nchi nyingine nazo ziweze kuwa exempted kwenye swala la kodi. Changamoto ya mwisho, ndugu mheshimiwa, ni upande wa mitaji. Serikali inapambana sana kuweza kutusaidia ikiwemo COSTECH, lakini bado tuna swala la mitaji hususani kwa kampuni changa. Kampuni zetu changa tunakuwa hatuna sifa za kukopesheka kwenye mabenki. Tunapata changamoto sana kwenye kukuza biashara kwa sababu ukienda kuchukua mkopo benki wanahitaji dhamana. Imekuwa ni changamoto sana kwenye kuweza kukuza mtaji wetu na kuona namna gani tunaweza tukashindana na watu ambao wanatoka makampuni ambayo yako nje ya nchi. Kwa hiyo ili nalo naomba tuweze kuliangalia, serikali yangu iweze kuona namna gani inaweza ikatusapoti. Kwa kipekee kabisa, ndugu Naibu Waziri, ningependa niweze kukujuza kwamba katika safari yetu hatujafanya peke yetu. Nyuma yetu kumekuwa kuna wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakisapoti kazi yetu na ambao tumekuwa tukiungana nao kila siku kwenye kusukuma ili gurudumu. Ningependa niweze kuwatambua. Nyuma yetu kuna Tume ya Taifa Sayansi na Teknolojia, COSTECH, kuna SIDO, kuna CAMARTEC, kuna TEMDO, kuna TARI, kuna SIAT, kuna Farm Africa, tuna Twende Innovation Center, tuna Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, tuna Honda, tuna Eco na wale wengine wengi ambao pengine kulingana na muda nitashindwa kuweza kuwataja. Lakini kwa kuhitimisha, ningependa nitoe shukrani zangu sana za dhati kwa wadhamini ambao wamefanikisha jambo hili leo. Wa kwanza ningependa niwashukuru sana Jakaya Mrisho Kikwete Foundation kwa kuweza kuhakikisha wameendelea kutushika mkono toka hapo tulipoanza mpaka hapa tulipo. Pili, ningependa niwashukuru sana COSTECH kwa jitihada kubwa sana ambao wamekuwa wamekizifanya juu yetu. Walianza kutushika mkono tokea mashine tunapoanza kabisa mpaka hii leo tunavyoenda kuzindua mashine zetu, Wamekuwa bega kwa bega na sisi mpaka hapa. Niwashukuru pia Pass Leasing kwa kuweza kuungana na sisi hususani kwenye swala zima la kutoa mikopo kwa wakulima wetu, kwani imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kupitia Pass Leasing tunaamini kwamba wakulima sasa wanaenda kupata mikopo. Pia nitambue Honda kwa kubali kuweza kuungana na sisi. Natambua mmetoka mbali sana, dadangu Meli umetoka South Africa juzi kwa ajili ya kuja kwenye hili tukio. Naomba nikushukuru sana kwa uwepo wako. Mwisho kabisa ni washukuru Twende Innovation Center kwa kuweza kutusapoti mwanzo mpaka mwisho. Na kwa kuhitimisha, naweza nipende kutoa shukrani zangu zote za dhati kwa wakulima wote. Najua mlikuwa mna majukumu mengi sana, lakini mmeweza kuweza kutoa muda wenu na kuja kuungana nasi katika tukio hili pendwa, na leo tunaenda kushuhudia hizi zana tunavyoenda kuzizindua. Pia niweze kuwapongeza wageni wengine ambao hata sijawataja, sio kwamba nimewasahau, na thamini na kutambua uwepo wenu. Nashukuru sana.
Asante sana, naomba tuweze kupiga makofi mengi kwake. Shukuru sana mkurugenzi wa IMARA Tech ndugu yangu Alfred. Kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa idhini yako, naomba tuweze kusikiliza na kupokea salamu za wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kuitambua ndoto ya IMARA Tech na wakaiwezesha mpaka kuweza kufika hapa. Kipekee kabisa nipende kumkaribisha mwakilishi kutoka Honda, dada yangu Mary, karibu sana uweze kutupa salamu za Honda. Tafadhali naomba tupige makofi mengi. Karibu sana.
Thank you, ladies and gentlemen, for having me. I would like to take this time to acknowledge our Honorable Omar Kipanga. Thank you so much for being here, sir. Dr. Amos Nungu from COSTECH, representatives from Pass Leasing, Jakaya, and all our esteemed guests. Jina langu ni Marigold. I am from Honda, South Africa. What we do, we manage the SADC region. We are responsible for Tanzania, Uganda, Mozambique, Madagascar, Mauritius, Malawi, Zimbabwe. So we have a wide range of products. I know that most people, when they hear about Honda, the first thing they think about would be Biggie Biggie, our motorcycles. But we don't only have motorcycles, we also have power products. Oh, okay, thank you. So we also have a wide range of power products. We have water pumps, backpack sprayer, generators, even tillers. So in the past, we have worked closely with different organizations because as Honda, we are not only interested in making profit, but we are trying to build the legacy of Soichiro Honda, who believed in the power of dreams. So we want to help Africa establish and achieve their dreams. This is why we have introduced the power products, so that we can help our farmers to become mechanized. So we have worked with various farmers in Mozambique. We had a wide range of products and projects where we actually gave our farmers our products to use so that they can get to experience our products. And they actually realized that with our products, they are able to get better quality, increased yield, and a very good product. So The purpose for our partnering with various organizations is that we believe that if you want to go fast, you can go alone. But if you want to go far, you need to find eligible teams and working partners. And I believe that this is something that Africa needs, for us to collaborate and partner as Africa and ensure that we go far and build a legacy for our children. So our purpose for partnering, even in Mozambique, we have partnered with most of the agri institutions. We are looking for agri institutions so that we can empower our farmers. We are looking for NGOs and all manner of organization, finance organization that we can partner with, because one of the challenges that we have realized globally that is affecting our farmers is that our farmers, they do not have financial capacity to afford our machines. So when we partner with financial institutions, we are able to ensure that our farmers can afford our products. And one of the projects that we also did was to help our traders to generate income. So we would provide our machinery and equipment to traders, and the traders will rent it out to the farmers, because some of the farmers who cannot afford to buy, they can afford to rent. So when they rent the machinery from our traders, our traders are able to actually generate more income. Hence, Honda is improving livelihoods. So we are hoping that partnering with IMARA Tech going forward, hopefully with Jakaya, COSTECH, we are hoping that we will work together and we will empower our farmers and agriculture will grow. And for that I say thank you.
Okay, asante sana. Naomba tupige makofi mengi kwa ajili yake. Alright, sawa. Basi nitawasilisha kwa lugha ya Kiswahili in summary. Amesema kwa majina anaitwa Mary Gold kutokea katika kampuni ya Honda, na kampuni ya Honda imebahatika kufanya kazi nchini Tanzania, Uganda, Mauritius, Mozambique na nyingine nyingi. Lakini kama tunavyofahamu, kampuni ya Honda watu wengi wameifahamu kwa kufahamu product yao ya motorcycle ama pikipiki, lakini vile vile wanazo product ambazo zinawasaidia wakulima, mojawapo ikiwa ni water pumps. Vile vile lengo lao kama Honda ni kuhakikisha ndoto ya mwanzilishi wa Honda, Sakayo Honda, inatimia kwa kudumisha ushirikiano na wadau mbalimbali, hasa taasisi za kifedha pamoja na wakulima. Hivyo ushirikiano wao pamoja na IMARA Tech, Jakaya Mrisho Kikwete Foundation pamoja na COSTECH ni kuhakikisha kwamba wanasaidia upatikanaji wa mashine kwa wakulima kwa kukodi, kwani itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kumsaidia mkulima. Hayo ndiyo in summary. Thank you very much. Okay, basi naomba tupige makofi mengi kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia tuweze kupata salamu kutoka kwa Pass Leasing. Tafadhali mwakilishi kutoka Pass Leasing, karibu kwa ajili ya kuweza kutusalimia. Naomba tupige makofi mengi kwa ajili ya Pass Leasing, wadau hawa wa mikopo kwa wakulima. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndugu Omar Kipanga, waheshimiwa viongozi wa serikali mliopo hapa, wakurugenzi wa makampuni ya COSTECH, Honda, Jakaya Mrisho, Twende, pamoja na wadau wote mbalimbali wa kilimo waliopo eneo hapa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa salamu kutoka kampuni ya Pass Leasing.
Kampuni hii inajihusisha na utoaji wa zana mbalimbali za kilimo. Kwa hiyo nimekuja hapa kumwakilisha mkurugenzi Mr. Kilo Lusewa ambaye kwa siku ya leo alitamani sana kujumuika nasi lakini ameshindwa kufika kulingana na majukumu mengine ambayo anashughulikia kwa siku ya leo. Basi baada ya salamu hizo niseme tu kwa kifupi kuhusiana na Pass Leasing. Ni taasisi ya kifedha ambayo ni kampuni tanzu ya Pass Trust. Wote nafikiri tunaifahamu Pass Trust ambayo ni mfuko ambao unajihusisha na utoaji wa dhamana, lakini vile vile ni kampuni ambayo ipo chini ya Baraza la Uwezeshaji NEC. Tunasema ni Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi. Kwa hiyo ni mojawapo ya mifuko ambayo ipo chini ya NEC na inajihusisha na utoaji wa dhamana kwenye mabenki. Lakini sasa kwa kampuni hiyo hiyo ya Pass Trust, chini yake kuna kampuni mama inayoitwa Pass Leasing. Kwa kampuni hii moja kwa moja tunajihusisha na utoaji wa zana za kilimo. Tunaingia makubaliano na wadau mbalimbali wa kilimo wanaotoa zana. Kama kwa siku ya leo tupo pamoja na IMARA Tech ambao wanatengeneza zana bora za kisasa. Kwa hiyo katika namna ya uendeshaji wetu tunasaidia kupata vifaa hivi na tupo kwenye mnyororo mzima wa thamani wa kilimo, uvuvi, ufugaji. Tunazingatia ubora na ndio maana tunaingia na makubaliano na makampuni ambayo ni bora, yanatoa mashine zenye ubora wa hali ya juu. Labda tu niseme kwamba kwa taasisi hii katika kuanzishwa kwake ilionekana tayari kuna gap kwenye upatikanaji kama ambavyo mkurugenzi wa IMARA Tech ametangulia kusema, kwa wale wajasiriamali wadogo na wakati kuna changamoto kwenye upatikanaji wa mitaji kulingana na changamoto za dhamana. Kwa maana hiyo basi sisi kama Pass Leasing tupo hapo katika kupunguza lile gepo ambalo lipo kwa wadau mbalimbali wa kilimo, na moja kwa moja tunatoa zana hizi bila dhamana yoyote. Kwa hiyo tunarahisishia wakulima kupata zana bila kuwa na dhamana. Tunasema kwamba atachangia sehemu ya gharama. Hapa leo tuna mashine mbalimbali za kuchakata, za kubangua ambazo gharama zake tumesikia ni kuanzia milioni 2,200,000, zingine zimeenda hadi milioni 8. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuwa hana ile pesa kamili, lakini ana sehemu ambayo anaweza kuchangia labda 20% ama 30%, basi sehemu inayobaki Pass Leasing inaweza kuikava. Lakini baada ya hapo ukishapata kifaa utaendelea kulipa kwa awamu kadiri ya makubaliano. Na labda tu niseme wiki iliyopita tulikuwa Dodoma, tulikuwa na kikao na wanawake mbalimbali wajasiriamali, na wao ambao wako chini ya Baraza la Uwezeshaji, na wao walisema changamoto yao kubwa haijaishia tu kwenye mtaji, walipata changamoto sana kwenye kupata zana mbalimbali, wanahitaji kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo kuwepo hapa leo hii na kukutana na wauzaji, watengenezaji wa vifaa hivi imara kabisa wa kampuni ya IMARA Tech tayari kunadhihirisha kwamba sasa wale kwa kile ambacho wanakikosa sasa IMARA Tech inakwenda kuwasaidia wakapate zana, lakini wasiishie tu kupata hivi hivi sana, wapate pia masharti nafuu ya upatikanaji wa zana hizi kutokea kampuni ya Pass Leasing. Kiutaratibu, Sasa hivi tunawezesha wajasiriamali wadogo wadogo na tumetenga kundi ambalo tunasema tuna support micro leasing, kwa maana kwamba wale wote wadogo ambao ni wadogo wadogo watahitaji zana ambazo ni ndogo, basi wanaweza kupatiwa aidha kwa mmoja mmoja, makundi au hata kama ni kampuni. Wote hawa tunaweza tukawapatia zana mbalimbali ili tu kuweza kuongeza uzalishaji. Na kwa taarifa ambazo zipo sasa hivi mezani, kama kampuni imetenga kiasi cha shilingi bilioni 3 ili sasa kuweza kusaidia wale ambao ni wadogo, kwa maana kwa zile zana ambazo zitagharimu milioni 10 na kushuka chini. Na tunawalenga zaidi vijana, wanawake na makundi yote. Yule ambaye anaogopa kuingia kwenye mlango wa benki ama kwenye taasisi yote ya kifedha akiona kwamba anaweza asipate. Cha muhimu tu biashara iwepo, awe anafanya kazi za uzalishaji, basi huyo tunaweza kufanya naye kazi kwa pamoja. Nimpongeze mkurugenzi Mr. Alfred kwa kuratibu tukio hili, lakini vile vile kwa kuweza kuingia makubaliano na wadau mbalimbali na kupata suluhisho lote kwa pamoja. Amesema ukifika hapa utahudumiwa aidha kwa cash ama kwa mkopo, lakini haijaishia hapo, ametafuta namna ya kupunguza gharama kwenye utengenezaji wa mashine hizi. Kwa hiyo unapata mashine katika ubora wa hali ya juu, lakini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hii yote inaonyesha ni namna gani ambavyo IMARA Tech wamejidhatiti kuhudumia na kuongeza tija kwenye uzalishaji na kwenye mnyororo mzima wa thamani wa kilimo. Basi zaidi ya hapo nitoe rai na niwaalike wote kufika IMARA Tech, kufika pia Pass Leasing ili tuweze kuhudumiana kwa karibu zaidi. Tunatoa huduma kutokea mwanzo mpaka mwisho, sio kwamba ukishapata kifaa ndio imeishia hapo, la, bali utahudumiwa hata baada ya kupata kifaa. Tunasema zile huduma baada ya mauzo kupitia wauzaji mbalimbali, na zaidi sana IMARA Tech kwa siku ya leo tumelenga kuwafikia wakulima mbalimbali ambao wapo maeneo tofauti. Tulisema bachi ya kwanza tutoe walau 100. Kwa hiyo hiyo tayari mpango upo mezani na tunatarajia tufanye shughuli hiyo kwa uharaka zaidi kwa wale ambao watachangamkia fursa. Hashtag yetu ya leo ni kamata fursa. Kwa hiyo natumaini kwamba wengi wetu tuliopo hapa tutakamata hiyo fursa ili tuweze kufanikiwa kupata hizi zana tofauti tofauti. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunawakaribisha Pass Leasing kwa hapa Arusha, tupo jengo la NSSF Kaloleni. Tupo na mwakilishi pia kutoka Pass Leasing kwa ukanda wa Arusha, Mr. Mbwambo, naomba usimame. Kwa wale ambao watahitaji huduma zetu, basi moja kwa moja watamuona kwa siku ya leo. Lakini vile vile ukipitia IMARA Tech ukiwasiliana nao na pia watakupa watakurifaa kwetu. Kwa hiyo kwa namna zote unaweza kutufikia sisi moja kwa moja, lakini pia ukapita IMARA Tech na wote kwa pamoja basi tukafaidika na hizi huduma za zana bora. Asanteni.
Asante sana, naomba tuweze kupigia makofi mengi Pass. Tupongeze tu kwa kuwa Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ambayo kubwa hasa tulionayo wakulima ni namna gani tunazi afford hizi teknolojia. Hivyo kama mdau ambaye atasimama katikati kuhakikisha kwamba mkulima anapata hizi mashine kwa unafuu, mimi nipende kuwapongeza sana, na wakulima wapo hapa. Uzuri wakulima tunakamatana hapa hapa. Wakulima hoye! Asante sana. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia tuweze kuwatambua Wadau wengine ambao ni Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Hawa pia ni kitovu cha ubunifu, kwani wanapiga kazi kubwa sana kuhakikisha bunifu za Tanzania zinaonekana na zinakidhi mahitaji ya soko shindani. Kwa kipekee naomba niweze kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, Madam Vanessa Anyoti. Tafadhali naomba tupige makofi mengi kwao.
Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, mkurugenzi kutoka COSTECH, mkurugenzi wa ubunifu nchini kutoka World Food Program WFP, mwakilishi wa Honda, mwakilishi wa PASS, wakulima, wageni waalikwa, mabibi na bwana, habari za asubuhi. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Vanessa Anyoti, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Ni furaha kubwa kushiriki sote kwenye hafla hii muhimu inayoashiria uzinduzi wa bidhaa mpya kutoka IMARA Tech na utiaji saini wa mkataba mpya na kampuni ya Honda Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyoanzishwa mwaka 2017 na Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Taasisi inafanya kazi katika maeneo matatu muhimu: maendeleo ya vijana, afya ya mama na mtoto, na biashara za wakulima wadogo wadogo. Ndugu mgeni rasmi, moja ya mpango yetu muhimu chini ya idara ya maendeleo ya vijana ni programu yetu ya Kijana Leo yenye lengo la kukuza fursa za kiuchumi na kushirikisha wadau, kutoa mafunzo ya kujenga ujuzi wa wajasiriamali ili waweze kukuza biashara zao, pia kuwapa msaada wa kisheria, utangamano na maendeleo ya biashara, na baadaye kuonyesha mafanikio ya juhudi hizi. Chini ya programu hii tunalenga kufikia vijana 1500 ndani ya miaka 5 ijayo. Moja ya vipengele vya programu ya Kijana Leo ni kipindi cha TV kinachotekelezwa kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maendeleo ya Vijana pamoja na Azam TV. Kipindi cha Kijana Leo ni kipindi cha dakika 60 chenye kuhusisha vijana kwa njia ya majadiliano katika lugha ya Kiswahili kinachotoa habari kuhusu ujasiriamali na uvumbuzi wa kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii. Kipindi hiki huonyesha miradi ya vijana ambayo imebadilisha maisha ya jamii katika nyanja ya mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maendeleo, uongozi na upatikanaji wa kazi nzuri. Taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation mpaka sasa hivi imetengeneza vipindi 12 vya elimu vya mfululizo wa vijana katika mabadiliko, ambapo katika kilele chake tulipata watazamaji milioni 4 na pia tulipokea tuzo ya umahiri wa waandishi wa habari Tanzania mwaka 2023 katika kitengo cha sayansi na teknolojia iliyoandaliwa na Baraza la Habari Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, IMARA Tech ni mmoja wa washiriki kati ya wale 12 katika kipindi cha TV cha Kijana Leo. Ushiriki wao kwenye kipindi umepelekea kukua kwa biashara yake kwa kiasi kikubwa na uuzaji wa zaidi ya mashini 80 kwa wakulima ndani ya miezi 6. Kushuhudia mafanikio ya IMARA Tech kutoka kuwa mvumbuzi mdogo kabla ya kushiriki kwenye kipindi cha Kijana Leo TV hadi kuongoza uzinduzi huu wa bidhaa hii ni jambo la kuvutia sana. Inaonyesha dhamira yetu ya kusaidia na kukuza vipaji vinapochipukia katika kuleta maendeleo endelevu. Tunaposherehekea mafanikio haya, yatuhimize kuendelea kushughulikia changamoto zilizopo kwenye jamii zetu na kuwahamasisha vijana na wakina mama wengine kutafuta fursa Na rasilimali katika ngazi zao za jamii. Tunaamini kabisa kwamba kwa pamoja tunaweza kuendeleza maendeleo kwa kuwawezesha vijana na wakina mama wabunifu. Ningependa tena kutoa hongera kwa Imara Tech na timu yao kwa mafanikio haya ya leo. Tunatazamia kuona manufaa makubwa kupitia bidhaa hii kwa wakulima, haswa wakulima wadogodogo na sekta ya kilimo nchini Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, naomba tupige makofi mengi kwao Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Asanteni sana. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, basi naomba tuweze kupokea pia salamu kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kwa mkoa wetu leo tumebahatika kuwa na mkurugenzi mkuu Dr. Amos Nungu, karibu sana uweze kuzungumza.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu na Teknolojia QS Omar Kipanga Mbunge, Mkurugenzi Mkuu Jakaya Kikwete Foundation, Meneja wa Mfuko wa Wakulima Wadogo Wadogo PASS, mwakilishi kutoka kampuni ya Honda, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Imara Tech, watumishi wa COSTECH mliopo na wakurugenzi wengine mliowakilishwa hapa, wakulima, wadau mbalimbali wa ubunifu mliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, kutuwezesha kukutana hapa leo, japokuwa kibaridi kidogo. Lakini pili, napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na watumishi wote wa COSTECH na hadhira hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutenga muda wako kuhakikisha unashirikiana nasi katika shughuli ya leo. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki, nitumie hizi dakika chache kusema machache kuhusiana na shughuli ya leo. Kwanza, nitoe shukrani zangu kwa serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi kwa maana ya sera, miongozo mbalimbali, diplomasia, fedha, rasilimali watu, kufanikisha tafiti, bunifu na uzalishaji wa teknolojia mbalimbali ambayo sote ni mashahidi na tumesikia pia kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Imara Tech akiyasema. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha yote ambayo COSTECH inapokea kutoka serikalini imekuwa ikiwekezwa katika miradi ya kimkakati yenye matokeo mapana katika kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali zinazoikabili taifa letu. Tukiangalia kipindi cha mwaka wa fedha 2019/20 mpaka 2024, COSTECH imewekeza katika miradi takriban 354 ambayo inatekelezwa nchi nzima katika upande wa utafiti, kuendeleza miundombinu ya utafiti na pia kuendeleza teknolojia za utafiti, kongamano za ubunifu pamoja na kumbi za ubunifu. Uwekezaji huu umechangia kuboresha mazingira ya utafiti, kukuza na kuhamasisha ushiriki wa wadau wengi katika utafiti na ubunifu, pamoja na matumizi ya matokeo hayo ya utafiti na ubunifu katika sekta mbalimbali. Na tukishuhudia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye masuala ya ubunifu huwa ni mtambuka. Leo tunaongelea hapa kilimo. Sasa upande wa pili wa salamu zangu naomba nipeleke kwa Watanzania wote wanaofuatilia shughuli ya leo moja kwa moja kupitia kwa waandishi wetu wa habari walioko hapa na sisi tulioko hapa. Salamu hizi zinahusu mapokeo na ushirikiano tunaopata kuhusiana na uwekezaji wa serikali katika utafiti, ubunifu na uzalishaji wa teknolojia.
Tumekuwa tukiulizwa na watu wengi wakihitaji tuwapatie teknolojia zinazotokana na utafiti wetu kabla ya kukamilisha hatua zote za utafiti, hasa baada ya maonyesho au wakati tunapoongea vyombo vya habari. Mwaka jana tulipokuwa Nane Nane kule Mbeya, washiriki wengi waliomba moja kwa moja matumizi ya zile teknolojia zilizoonyeshwa kule Mbeya. Naomba niongelee moja tu la utafiti wa chanjo ya samaki ambayo pia kule Mbeya kwenye banda letu ilikuwepo. Huu ni utafiti ambao tumeufadhili kupitia chuo chetu cha kilimo Sokoine. Chanjo ya samaki pale SUA inaendelea vizuri. Kama nilivyosema, tumepokea simu nyingi watu wakiomba ile chanjo, lakini nitoe tu rai kwa wananchi wenzangu kwamba utafiti huwa unachukua hatua kadhaa kabla ya bidhaa kuingia sokoni, na tumewasiliana na yule mtafiti pale SUA, anasema maendeleo ni mazuri, matumaini ni makubwa, lakini bado kidogo kabla chanjo ile haijaingia sokoni. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, lakini chanjo ipo njiani inakuja. Ndugu zangu wa Tanzania, kutokana na muktadha wa shughuli ya leo, naomba niongelee kidogo kuhusu mazingira wezeshi ya kuwafikia na kuwapa usaidizi wabunifu wetu nchini, huyu IMARA Tech akiwa ni mfano mmojawapo. Niongee kwamba serikali ilianzisha MAKISATU mwaka 2019 ambayo ni mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambalo ni jukwaa linalotoa fursa kwa wabunifu wetu kutoka sekta mbalimbali kuonyesha kazi zao na kupata ushauri na usaidizi mbalimbali. Sasa tangu mwaka 2019 mpaka leo kuna wabunifu 268 ambao wameendelezwa kwa hatua mbalimbali. Katika hao hadi sasa kuna kampuni 23 za vijana wa Tanzania ambazo zimesajiliwa tayari na zinaendelea kujenga viwanda na kuongeza uwepo wa bidhaa zao sokoni. Pamoja na kampuni hizo, lakini kuna wabunifu wengine 47 ambao katika hatua za mwisho za kukamilisha matakwa ya viwango na usajili ili wapate kuanzisha makampuni yao na waweze kuingia sokoni. Hivyo kwa ujumla katika wale wabunifu 268 ambao nimewasema, wabunifu 70 wapo wanatoa ajira na hivyo kuchangia maendeleo ya taifa letu, na mmoja wa wabunifu hao ni huyu mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya IMARA Tech ambaye ni zao la MAKISATU na ambaye kama sikosei, mheshimiwa mgeni rasmi, ulikuwa mgeni rasmi kwenye ule mwaka ambao alishiriki yeye pia mashindano MAKISATU. Na katika mashindano yale of course aliweza kupata usaidizi wa kifedha, lakini pia ushauri kupitia ukumbi wa ubunifu wa Twende ambao umesikia hapa akitaja Twende. Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru taasisi ya Twende Innovation Center ambao hawa ni ukumbi wa ubunifu ambao umeendelea kupokea na kulea wabunifu mbalimbali katika mkoa huu wa Arusha. Hii ndiyo dhana halisi ya mazingira wezeshi ambayo serikali imeweka, kutoa fursa kwa wadau wengine kutoa huduma kwa wananchi. Hivi leo Twende inatoa usaidizi kwa wabunifu 10 wapya kama kadri tunavyoongea sasa hivi. Mheshimiwa, niseme neno moja kwa maana ya kwamba COSTECH tunapopata wabunifu, sio wote wapo mikoa ambayo tupo COSTECH, lakini COSTECH ni taasisi ambayo ni mtambuka. Kwa hiyo tunapata wabunifu hawa, huwa tunatafuta wadau ambao tutapeleka pale hawa wabunifu wetu waweze kupata usaidizi stahiki. Mara nasema kwamba fedha ni jambo la mwisho, lakini wabunifu wanatakiwa kulelewa, wanahitaji mashine kutumia, kupata ile guidance. Sasa Twende Innovation Center kwa Arusha kwa kweli wamekuwa ndo partner kwenye kuwasaidia vijana kufikia ndoto zao, na IMARA Tech ni mmojawapo. Kwa hiyo tena kuwapongeza Twende Technologies, lakini pia kualika wadau wengine tushirikiane kuwalea vijana wetu.
Salamu zangu za tatu na za mwisho ni salamu za pongezi kwa ndugu Alfred Chengula na wafanyakazi wote wa kampuni ya Imara Tech. Hatua ya leo ni faraja na ya kutia moyo kwetu COSTECH na Watanzania wote. Tunampongeza sana, maana fedha za Watanzania haikupotea bure. Mbegu iliyopandwa sasa inaanza kuzaa matunda kwa maana ya huduma bora na ajira zaidi kwa Watanzania. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, COSTECH hapo nyuma tumekuwa tunafahamika zaidi kwa kutoa vijana kwenye upande wa TEHAMA. Huwa tunajivunia Magira Tech na vijana wengine, lakini leo tunaongelea huyu Imara Tech ambaye kwamba ni ubunifu kwenye masuala ya kilimo, sio TEHAMA. Hiyo pia ni ishara kwamba ubunifu ni mtambuka na tuna dhamana ya kusapoti masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika sekta zote. Kwa hayo machache, mgeni rasmi na ndugu zangu wote, asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi wa Tume ya Taifa Sayansi na Teknolojia. Naomba tupige makofi mengi kwake. Asante sana. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukaribisha kuzungumza na Watanzania ambao wameweza kufika kutazama tukio hili, naomba niweze kumkaribisha ndugu Alfred pamoja na wale wadau ambao walisema siku hii ya leo ukiwepo hapa wanatamani wasaini makubaliano ya kufanya kazi pamoja mbele yako. Hivyo studio, naomba uzidi kuwa hewani kidogo, na tukio hilo litafanyika mbele pale, na mkataba wa kwanza kabisa utasainiwa kati ya Imara Tech pamoja na Honda Limited. Tafadhali naomba wale wanaohusika basi tuweze kusogea pale, tuweze kushuhudia kukitia mkataba huo sahihi za makubaliano.
We midundo ya kale, Barnaba Classic, Utalii Band ya zamani. Ale alitoleka Nyerere baba. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Basi tukimaliza mkataba huo wa kwanza, tutawakaribisha pia Pass Leasing, na wenyewe pia wana mkataba wao mwingine na Imara Tech. Studio zilikuwa hewani. Baada ya hapo basi tutamrudisha mkurugenzi wa COSTECH hapa kwa ajili ya kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Watanzania. Studio.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwengu.
Naomba tupige makofi mengi, ongeza makofi mengi kwao Honda pamoja na Imara Tech.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta na uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Asante sana Honda. Asante sana Honda. Basi karibu sasa Pass Lease.
Ulitupa uhuru, ukatupa upendo, wewe ni mwamba. Nyerere baba, wewe ni mkombozi, wewe ni baba wa taifa. Ulitengeneza taifa ukalisimamisha.
Asante sana, naomba pia tupige makofi mengi kwa Pass Trust, Pass Lease kwa kuweza kuunga mkono jitihada za Imara Tech kuhakikisha mkulima anapata mashine kwa mkopo, lakini pia kwa gharama nafuu. Hongera sana Pass pamoja na Imara kwa kuzidi kudumisha ushirikiano wa kumsaidia mkulima. Sio zidi kuwa hewani. Basi tukimaliza picha hizo, nitaomba muweze kuja na hizo hati za makubaliano hapa mbele kwa ajili ya kuweza kumwonyesha mheshimiwa mgeni rasmi.
Nyerere baba. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.
Asante studio.
Tanzania
Basi naomba muweze kuja na hizo. Tafadhali tusogee kwa mbele, tuje kwa mbele ili tuweze kupata picha. Hapana, hawa waje kwa mbele, yes. Comms mtusaidie tupate. Haya, tuanze na wa kwanza, tuanze na Honda kwanza. Yes, tuanze na Honda. Namna hiyo. Naomba tuwapigie makofi mengi. Ongeza makofi mengi sana kwa Honda pamoja na Imara Tech. Asante sana, asante sana Honda. Basi tunawakaribisha PASS nao, karibuni PASS. Sorry kabisa, tupate picha. Mkataba wa makubaliano baina ya PASS pamoja na Imara Tech kuhakikisha mkulima anapata mashine kwa gharama nafuu kabisa. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Basi kwa heshima yako mgeni rasmi, naomba niweze kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa COSTECH kwa ajili ya kuweza kukaribisha wewe rasmi kuweza kuzungumza na Watanzania. Asante studio. Karibu sasa mkurugenzi.
Mgeni rasmi Mheshimiwa Omar Kipanga mbunge. Sasa nimesema tu kwa Arusha na nimegusia kuongelea watu wa Twende, naomba nipe dakika mbili wasalimie kabla ya kukaribisha. Twende kama yupo tafadhali karibu uongee dakika mbili.
Ndugu mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Taasisi ya COSTECH, meza kuu, wageni wote waalikwa, pamoja na wakulima, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Epifania, ni mwakilishi wa taasisi ya Twende kama alivyoitambulisha mkurugenzi wa sayansi na teknolojia. Sisi tunachokifanya, tunawezesha watu mbalimbali kuweza kubuni na kutengeneza teknolojia kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa kupitia mafunzo ya kielimu ambayo tunayatoa, na mafunzo haya tumeanza kuyatoa tangu mwaka 2014 ambapo Alfred ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Imara Tech aliweza kushiriki mafunzo hayo ya awali. Tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, maana sisi Twende tunatoa ile elimu ya awali na kumwezesha mtu kuweza kudesign na kutengeneza ile teknolojia ya awali ambayo inaweza ikajaribishwa na ikaonyesha uhalisia wa kitu kwamba kitaweza kwenda kufanya kazi ya kutatua hiyo changamoto ambayo ni lengwa. Lakini baada ya hapo tunawashirikisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo sisi tumeishia. Kwa hiyo kwa muda huo wote tumeweza kushirikiana na taasisi ya COSTECH na wadau wengine wengi akiwemo Jakaya Mrisho Kikwete, Eko na wengine wengi ambao wameweza kuchukulia pale ambapo tumeishia sisi na kuweza kuwasapoti wabunifu ambao wametoka kwetu kuweza kufika kama ambavyo Alfred ameweza kufika. Mpaka leo tunasherehekea ushindi wa Imara Tech. Kwa hiyo Imara Tech ni mwanafunzi wetu na amepokelewa na ameingia kwenye mikono salama ya wadau ambao tunashirikiana nao, na mpaka leo tunasherehekea ushindi huu. Naomba tuwapongeze. Taasisi ya COSTECH wametuamini kwa kiasi kikubwa kwamba tofauti na wale ambao tunawakabidhisha kwao sisi, wamekuwa pia wakituunganisha na wengine wengi ambao wanatoka mkoa wa Arusha kwa ajili ya sisi kuendelea kuwatamia Kupitia kituo chetu ambacho kipo Nane Nane Njiro, kwamba tuna karakana ambayo ina vifaa, tuna wataalamu ambao ni wamebobea kwenye masuala ya ubunifu, kwenye masuala ya kudesign, kwenye masuala ya kiufundi. Kwa hiyo wanapokuja pale wanakuwa wanapata sapoti za namna hiyo ili kuweza kukidhi mahitaji yao, kukamilisha kile ambacho wamekianzisha. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuendelea kutuamini, na leo kwa kweli nilikuwa nimekaa kwenye kiti pale kusikia alivyokuwa anaikolezea Twende, kweli nimebarikiwa sana. Naomba tumpongeze. Ya baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niendelee kuwapongeza IMARA Tech kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakiuonyesha tangu tumeanza nao mpaka hapo walipofikia. Ni pakubwa sana, lakini bado hawajatuchoka, wanaendelea kuja wakiwa na mikutano yao na wadau wao, unakuta wanatumia eneo letu pale. Amekwama kidogo kwenye swala la kiufundi, anaendelea kuja kuendelea kuomba msaada, kuendelea na pia kushirikiana na sisi kwenye mambo mengine ambayo sisi pia tunaendelea kuyafanya. Na hata wamekuwa mstari wa mbele kuwasaidia wale wachanga ambao wanaendelea kukua kuanzia hatua za awali, maana wao wamefika mbali. Tunawapenda kuwatumia sana kama role model, kama mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tuendelee kushirikiana kwa namna hii. Asanteni sana.
Mgeni rasmi, umesikia ushuhuda huo ambao pia kama nilivyosema ni ishara kwamba serikali imeweka mazingira wezeshi kusudi kila mwenye uwezo wa kutoa usaidizi kwa vijana wetu apate fursa hiyo ashiriki. Sasa kwa hayo machache, mgeni rasmi, hii shughuli ni ya kwako. Kuna hadhira mbele yetu, kuna hadhira mtandaoni inakusubiria. Tafadhali karibu uongee na wananchi.
Naomba tupige makofi mengi kwake mheshimiwa. Karibu sana.
Asanteni sana. Dr. Amos Nungu, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Mtendaji Mkuu wa Taasisi ya Jakaya Kikwete, mwakilishi wa mtendaji mkuu wa Mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo wadogo, yani PASS Leasing, mwakilishi kutoka kampuni ya Honda, tunakushukuru sana kwa kusafiri na kufika hapa leo. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya IMARA Tech, mwakilishi wa kampuni ya Twende, watumishi wa COSTECH, viongozi wa dini, wadau mbalimbali wa ubunifu mlioko hapa, wasanii wetu, waandishi wa habari, wageni waalikwa, wakulima wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu. Kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na kutujalia afya njema ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Nitangulize shukrani zangu za dhati kwa wadau mbalimbali ambao wanaendelea kuvutiwa na uwekezaji katika teknolojia zinazozalishwa na vijana wa Kitanzania, ikijumuisha taasisi ya Jakaya Kikwete, kampuni ya Honda na mfuko wa dhamana kwa wakulima, yani PASS Leasing. Vile vile nichukue fursa hii kutoa pongezi kwa kampuni ya IMARA Tech inayoongozwa na ndugu yetu kaka yetu Alfred Chengula kwa kupata fursa hii ya kuvutia uwekezaji katika uzalishaji wa zana za kilimo ambazo zimekuwa zikitatua changamoto ya upatikanaji wa vitendea kazi kwa wakulima wadogo wadogo nchini. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru wageni waalikwa, wabunifu, wadau wa ubunifu, waandishi wa habari na wote mliofika katika hafla hii kwa kukubali kushiriki nasi siku ya leo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tangu mwaka 2019, ameizungumza vizuri hapa mkurugenzi wa COSTECH, Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekuwa ikiratibu mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu maarufu kama MAKISATU ili kuhamasisha dhana ya ubunifu kwa Watanzania katika ngazi zote, ikijumuisha mfumo usio rasmi, shule zetu zote za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu pamoja na taasisi za utafiti na maendeleo. Mashindano haya kwa mwaka huu yalifanyika mkoani Tanga na yalifana, na tulikubaliana kwamba kuanzia sasa yatakuwa yanazunguka katika mikoa yote ya Tanzania. Mashindano haya yamekuwa yakiratibiwa kwa kushirikisha Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH, ambayo ina jukumu kubwa la kuendeleza ubunifu nchini. Aidha, kama ilivyoelezwa na mkurugenzi wa COSTECH, tume iliendesha mchakato shindani ili kubaini wabunifu waliotokana na MAKISATU wenye sifa za kufika majukwaa ya kimataifa. Hadi sasa serikali imewekeza karibia bilioni 5 na milioni 320 kugharamia mahitaji ya jumla ya wabunifu nchini. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu Alfred Chengula ni miongoni mwa wabunifu wa kwanza kabisa kupatikana chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao walishiriki katika MAKISATU mwaka 2022. Ndugu yetu huyu alikuwa miongoni mwa wabunifu waliofuzu vigezo vya kuendelezwa na COSTECH. Ndugu Alfred Chengula alipatiwa mafunzo na kupewa fursa ya kutembelea nchi za nje ili kuwezesha kujifunza na kuunganishwa na wadau wengine ambao wangependa kuwekeza kwenye ubiashirishaji wa bunifu na teknolojia nchini. Serikali kupitia COSTECH ilimpatia shilingi milioni 40 ili kuendeleza ubunifu wake kama ilivyo kwa vijana wengine wapatao 268 nchini. Vijana wa Kitanzania wakifanikiwa na kupata fursa kama hizi, mchango wao kwa taifa huongezeka. Kwanza kwa kujiletea maendeleo binafsi na kutatua changamoto za kijamii. Serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi ili kuvutia makampuni mengi zaidi kuwekeza katika teknolojia mbalimbali ambazo zinakidhi vigezo vya kuingia sokoni. Tunatambua hadi sasa zaidi ya teknolojia 30 zilizozalishwa na wabunifu waliopata mkono wa serikali kupitia jukwaa la MAKISATU zimefikia hatua ya kuingia sokoni. Aidha, teknolojia hizi zinahitaji mchango wa sekta binafsi na wadau mbalimbali ili kuwekeza katika teknolojia hizi ambazo zinaingia katika ushindani wa soko. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo hii tumeshuhudia tukio kubwa la utiaji saini na mashirikiano kati ya IMARA Tech na taasisi kubwa mbili, yani ile ya Honda na mfuko wa dhamana kwa wakulima, yani PASS Leasing. Mashirikiano haya yanatazamiwa kutufaidisha katika njia mbili. Njia ya kwanza, IMARA Tech itapata vipuri imara na kwa bei nafuu kutoka kampuni ya Honda na hivyo kupunguza bei ya zana zitakazotengenezwa kwa wakulima wetu. Mashine zitakazozalishwa ni pamoja na zile za kupukuchua mahindi, yani maize thresher, mashine za kuvuna mazao mbalimbali, yani multi-crop thresher, na mashine ya kutengeneza vyakula vya wanyama, yani chaff cutter. Nimetaarifiwa mwaka huu IMARA Tech itafikia kaya zipatazo 2000 na kadri ya uwekezaji unavyoongezeka itawafikia wakulima wengi zaidi. Lakini eneo la pili, kampuni ya PASS Leasing Itawezesha kusambaza zana hizi kwa uharaka kufikia wakulima wengi na kwa utaratibu wa kulipia kidogo kidogo kwa wakulima watakaopenda kununua mashine hizo. Hii ni hatua kubwa katika maendeleo ya teknolojia nchini. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa wadau wengine kama vile taasisi za kifedha, makampuni makubwa ya uzalishaji pamoja na mifuko ya dhamana kutoa sehemu ya mitaji yao ili kuwekeza katika teknolojia nchini. Teknolojia nyingi zimezalishwa na zinaendelea kuzalishwa huku zikitatua changamoto katika sekta mbalimbali za kipaumbele, mfano afya, kilimo, mifugo, elimu na uvuvi. Aidha, ubunifu katika TEHAMA zinaendelea kuunda mifumo mbalimbali ambayo imekuwa ikisaidia ukuaji wa teknolojia katika sekta hizo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wamejitokeza kuwekeza katika bunifu kwa njia mbalimbali ikijumuisha utoaji wa mikopo kwa wabunifu, ruzuku, masoko na msaada wa kitaalamu. Pamoja na Honda na Pass Leasing, lakini pia benki ya CRDB, mamlaka ya maji vijijini RUWASA, taasisi ya Funguo pamoja na taasisi ya Jakaya Kikwete Foundation zimekuwa miongoni mwa taasisi zilizo mstari wa mbele kuwekeza katika ubunifu na teknolojia zinazozalishwa nchini. Vile vile mashirika mbalimbali ya utangazaji nchini, Shirika la Taifa la Utangazaji TBC, Azam TV, Clouds Media Group, Uhuru Media pamoja na Channel 10 yamekuwa mstari wa mbele katika kutangaza kazi zinazofanywa na wabunifu kote nchini. Hatua hizi zimesaidia kujenga uelewa na dhana ya ubunifu na kuhamasisha Watanzania wengi kujihusisha na uundaji wa teknolojia. Tunawashukuru sana na kuwapongeza katika hatua hii ya kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan anataka maendeleo na sisi wote ni jeshi lake. Ndugu zangu, wageni waalikwa na mabibi na mabwana, inatia moyo sana kuona mtoto wa mkulima kutoka huko Songwe akija na teknolojia zenye mchango chanya kuondoa changamoto ya wakulima wetu. Kilimo kimekulea na sasa unaanza kukilea. Binafsi nikupongeze kwa kuweza kutengeneza ajira yako binafsi na kuajiri vijana wenzako wapatao 50 moja kwa moja katika kampuni yako. Hongera sana kaka yangu. Kama ulivyotanabaisha, kuna vijana wengine unawapa kazi ya uwakala mikoani, mafundi hasa wanaochonga frame na vipuli, wauzaji wa vifaa kama nondo, beringi, nati, taili na betri, na wasafirishaji pia wameweza kupata ajira katika eneo hili. Kwa mikataba ya leo tunatarajia uweze kutoa fursa nyingi kwa vijana wengine na kupongeza sana kwa hatua hii. Wewe sasa ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengine. Wito wangu, usiwanyime ushirikiano watu wengine watakaopenda kujifunza siri yako, hasa wanavyoweza kutumia fursa za ubunifu na teknolojia ili kubadili changamoto za jamii zetu kuwa fursa za kujiajiri na kuajiri. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nipende kuwashukuru tena kwa kufika kwenu hapa ili kushiriki katika tukio hili muhimu. Nawapongeza sana Tume yetu ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambao wanaendelea kuwalea vijana katika ubunifu na uzalishaji wa teknolojia nchini. Natambua leo ni siku ya furaha kwenu, sawa na mzazi ambaye kamlea mwanawe kwa hatua zote, leo anaagwa akajitegemee. Hongera sana kakaangu. Fursa za namna hii zinapopatikana ni ushindi tosha kwa tume, ni ushahidi tosha kwamba tume inatekeleza majukumu yake kwa ufasaha. Na washukuru kampuni ya Honda kwa kukubali kuingia makubaliano Ya uwekezaji katika usambazaji wa vipuri katika kampuni hii ya IMARA Tech. Natoa wito kwa Honda ili kuangalia namna ya kuwekeza kwenye kampuni nyingi zaidi za ubunifu ambazo zinazalisha teknolojia mbalimbali katika kilimo, uvuvi na mifugo. Pongezi na shukurani zangu ziwaendee Pass Leasing kwa uamuzi wa kuwekeza katika kampuni ya IMARA Tech kupitia dhamana kwa wakulima watakaonunua mashine hizi. Uamuzi huu una maana kubwa kwani unahamasisha matumizi ya teknolojia zinazozalishwa nchini. Hongereni sana Pass Leasing. Natoa shukurani zangu za dhati kwa taasisi ya Jakaya Kikwete Foundation kwa kuwa mdau mkubwa katika kuhamasisha na kuendeleza dhamana ya ubunifu nchini. Ushirikiano wenu na Azam TV umeleta chachu kwa vijana wengi nchini kushiriki katika bunifu. Hongereni sana Jakaya Foundation. Mwisho lakini sio kwa muhimu, tumepata changamoto kutoka kwa kaka yetu Alfred, na sisi kama serikali nimesema kwamba tumepokea changamoto hizi mbili ambazo umezileta kwetu. Changamoto ya kwanza ni kuhusiana na masuala ya kodi kwa upande wa malighafi ambazo unazoziingiza nchini. Tutakwenda kukaa na mwenzetu wa TRA pamoja na Wizara ya Fedha, lakini nadhani ni muhimu jambo hili tukaliratibu kiofisi. Kwa nadhani ungeleta barua rasmi ni wizarani ya kuonyesha au kuelezea changamoto yako hii na mapendekezo yako na kitu gani unataka kifanyike. Kwa hiyo hili tutakwenda kulifanyia kazi na wewe ulilete tu rasmi kiofisi ili tuweze kulishughulikia. Kwenye eneo lile la pili ambalo umezungumza kuhusiana na swala la mtaji, ndugu zangu, naomba niwape taarifa kwamba serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekithamini sana kilimo, na kwa kuona hilo imeweza kuongeza bajeti ya kilimo katika mwaka ujao wa fedha kutoka bilioni 300 mpaka bilioni 900 plus. Lengo la serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba sekta hii muhimu ya kilimo inaenda kuwa imara, lakini vile vile inaenda kutoa matunda chanya kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini ndani ya wizara yetu ya kilimo tuna benki yetu ya kilimo ambayo tunaamini iwapo kama tutapeleka hoja yetu kule wanaweza wakatushika mkono katika uendelezaji, lakini kupata mitaji kwa ajili ya kampuni yetu hii. Kwa nalo hili vile vile uliandike ili tuweze kuangalia namna bora ya kulifanyia kazi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo sasa niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana, naomba tupige makofi mengi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Basi kabla hujarudi kwenye nafasi yako, naomba tuweze kuelekea pale kwa ajili ya kuweza kuzindua rasmi mashine ambazo zimetengenezwa kwa ushirikiano wa IMARA Tech pamoja na kampuni ya Honda. Tafadhali meza kuu, Alfred, naomba uweze kutuongoza meza kuu kuelekea katika sehemu ya kuzindua. Studio uweze kuwa tayari, huku kikundi cha ngoma tukirudi katika.